Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mmoja akitambua nafasi ya mwenzake, mmoja Mwenyezi Mungu, mwingine mtume wake.
Sallu ala rasulillah.
Sasa sisi wote hapa tunaumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kipenzi chake mtume. Tukikusanyika kwa raha za kumpenda yule ambaye Mola wetu aliyetuumba anampenda, ubaya uko wapi? Ndio maana kikasomwa kisa cha mbweha na punda. Uwezo wa kutafsiri. Mbweha kahukumiwa kwa sababu kaambiwa, we mpuuzi, unagombanaje na mtu ambaye hajielewi? Hapo tu wewe ushaambiwa huyu ndio besti wangu na yeye mtume. Wewe unakasirika sisi tukikaa hapa tukisimama tukinesa. Unakasirika nini? Hutaki si basi acha. Na wewe unakaa roho inakutoka, unakasirika, unawakasirikia watu ambao hawataki kuja kumsherekea mtume. Wewe ndio uko kwenye kundi la wale mbweha wa kufungwa miezi mitatu ndani. Unakasirika nini? Hawataki waache. Unataka kunitia kesi mkuu wa mkoa, nifike sehemu niambiwe hawa wanagombana. Sasa unasemaje? Tia wote ndani. Basi halas, RPC chukua wote weka ndani. Ndio sasa nitaamua nini? Haswa kinachowafanya Waislamu mgombane wenyewe kwa wenyewe nini? Shekhe anajua hapo. Jana Shehe amekuja kunisihi, utakavyofanya lakini usikose maulidi ya Raudha. Maulidi zote za Mwanza, lakini pale ndio baba lao, pale ndio ilipoanzia. Takuomba kwa hisani yako usikose. Mimi sitoki bila kutaka watu wangu kuniangalizia hali ya hewa. Wakaniangalia hewa, wakaangalia hali ya hewa, wakasema pale usende. Au nasema uongo? Nasema uongo? Huyu bwana kabla ya Ijumaa nimemkubalia na ratiba, nakaambiwa basi watakuja. Imebidi tumuite jioni tumwambie bwana hatuwezi kwenda, barua hii hapa. Watu wangu wanasema waumini wa pale wanagombana wenyewe kwa wenyewe, hatari. Unaweza ukakaa pale likazuka zogo na wewe uko ndani ukaonekana na wewe ni sehemu ya lile zogo. Au nasema uongo shekhe? Nikamwita huyu bwana, nikamwambia bwana taarifa hii hapa, siwezi kuja. Huyu bwana alikuwa anakwenda kwenye shughuli kuimba sijui huko. Akasema bwana sasa shekhe, wale wazee wote na mambo yetu yote ya asili yako pale. Nikamwambia lakini mimi ni mtawala na mtawala ana washauri wake. Washauri wangu anaambia kiusalama usende. Tatu, kubaliane jambo moja. Asubuhi we kaa na hao watu wote unaowajua, alafu utakuja kuniambia. Saa 5 saa 6 ananipigia leo mchana, bwana tumekaa na watu wote tumekubaliana njoo. Jambo ambalo sikumwambia, nitaka nimwambie, lakini nikaona nitampa faida. Mimi nilikuwa ninakuja hata kama na ningewasema hapa hapa wote, ningekuja hapa hapa nikawasema hapa hapa. Nachukiwa mimi Lailatul Kiasi kwamba ninapokaa pale alafu naletewa mambo yenu ya kuja kuamua magomvi baina yenu. Na amuaje magomvi baina yenu wakati mwanasheria mkuu, lawyer, jaji, kila kitu yupo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo. Nyinyi mnagombana nini? Sirudini kwa mtume.
Kaa upande mmoja, kaa upande mwingine, vivutwe vitabu, isomwe sira ya Mtume, tukubaliane hapa Mtume angekuwepo angefanya nini. Na huo ndio utaratibu wa babu zetu, na ndio lile neno msalie Mtume. Watu mnapogombana msalie Mtume, maana yake bwana turejee kwa Mtume, ili tukikaa sisi wawili tuone katika sisi wawili angekuwepo Mtume katikati, kesi angepeleka kwa nani? Basi halas, mtaka kuwapa faida watu bila sababu. Mimi nikasema leo mimi nitakuja afu nione huyu atakayefanya fujo. Mnaidhalilisha Raudha, hadhi yake kubwa, wazee wetu. Huyu bwana hapa kwanza, Alhabibi kasema neno kubwa sana. Mimi nimelelewa kwenye nyumba ambayo kila jambo lilikuwa linatafutiwa kufanywa maulidi. Akizaliwa mtu maulidi, akifa mtu tunafanya hitma, na usishangae umomo tukafanya na maulidi. Akiolewa mtu maulidi, akioa mtu maulidi, akipasi shuleni maulidi. Itafuta sababu tu, almuradi asherekewe Mtume humo ndani. Na marehemu Profesa Kigoma Ali Malima, Mungu amrahamu, hawa mashekhe wote wakubwa hawa ndio walikuwa wapenzi wake wakubwa sana. Basi atafuta sababu tu ye. Wakati ule hamna mobile hizi, kina atatumwa mtu nenda mpelekee salamu Sharifu Adinani, Sharifu Huseni, Sheikh Nurdini, Hashim bin Haji Abdallah, kundi zima. Ndio bana mnaitwa kwa profesa. Basi wakija pale Sheikh Kasim bin Juma, nakumbuka siku moja katusalisha magharibi, wamekusanyika tu pale wote nyumbani 20 30. Jamani, basi mimi nimewaita, jukuu wangu amezaliwa, tumempa jina ale, amesema basi tuje tufanye maulidi. Haya, tufanye maulidi. Sasa kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Sheikh Suleiman Abubakar, na wote marehemu sasa. Sasa Sheikh Suleiman Abubakar maulidi yake akiisoma kama huyu bwana. Kwa hiyo akiisoma ile maulidi, mimi nawaona wazee wangu wamekaa mbele wananesa kwa raha ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu bwana anauliza, nasema kila akifika pale lazima nitalia kwa sababu nitawaona mbele yangu wote wamekaa. Na sifa yao kubwa ilikuwa wanampenda Mtume sana na wanapenda chakula kizuri sana. Ukipikwa mchele kama ukiwa mbichi watasema, kuku hakuiva vizuri watasema. Hawana ya kabisa, hawakuachi. Lakini sifa yao kubwa mapenzi yao kwa Mtume. Na nikasema nataka nizungumze na nyinyi kama mbumbumbu. Ukimpenda Mtume lazima ujifunze kumjua Mtume, lazima umjue. Sehemu ya kuja kwenye maulidi kama hizi ni sehemu nzuri ya wale ambao wana uvivu wa kumsoma Mtume, kumjua Mtume. Kwa hiyo mimi naendelea kuhimiza jamani, kuwe wenzenu huko, hasa huko Ulaya huko kwenye madaris huko, kuna maeneo na vitabu maalumu vinatungwa vya kuwafunza watoto kumpenda Mtume. Sasa kwa hiyo unakuta yale matukio mbalimbali yale ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakielezwa kwenye vitabu vya watoto. Na Waingereza wamekuwa wabunifu sana, haswa Waislamu wa Uingereza wamekuwa wabunifu sana kwenye elimu ya kumfundisha mtoto namna ya kumfunza, namna ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tujifunze utaratibu huo ili hili jambo tuendelee kurithishiana.
La kwanza. La pili, bado mimi nimeona nimesimama hapa kwa sifa ya maulidi hii na namna nilivyoisikia na asili yake. Wallahi shekhe, ilikuwa mpaka mwisho wa bendera kule kujai watu. Kwa hiyo hapa bado kuna jambo limepungua ambalo linatakiwa twende tukalifanyie kazi. Lipo jambo limepungua, lazima twende tukalifanyie kazi. Tuchague kwamba hii ni maulidi ya asili, maulidi zote kubwa, hata ikiwa Misungwi, hata ikiwa Sengerema, hata ikiwa Magu, twende, maana na wao wanatuhitaji. Lakini ile iliyoanzia pale, kama ndio raudha tumeamua, basi tuifanye hii, tuite maulidi ya asili, na pawe na utaratibu wa siku tatu kabla watu wanafanya dua za aina mbalimbali na kumsalia Mtume hata mara 100,000 ili aje ahudhurie. Mashehe zangu watanisaidia, mimi ndivyo nilivyofundishwa. Tunavyobishana na watu huwa napata tabu kubishana nao, mimi sibishana nao. Kuna mwaka nilikwenda kumzuru Mtume. Sasa pale kwa Mtume amelala bwana hapa, bwana mkubwa, alafu kaburi linalofuata la Abubakar radhiallahu anhu, alafu kaburi linalofuata la Omar al-Khattab. Zamani kwa kidogo, kama kanakumbuka zama hizo, ilikuwa tunalisogelea kaburi lile. Sasa hivi kidogo, kama juzi tumekwenda, kama mwezi, kama wiki tatu zilizopita nimetoka huko. Kaburi la bwana linakuwa mbali kidogo, hapa pana ulinzi. Lakini enzi hizo ilikuwa unafika mpaka hapo, unamwangalia pale, unatoa salamu. Sasa kuna kikaratasi ulikuwa umeshika habibi. Kikaratasi kile kiko wapi? Naomba kikaratasi. Hebu nipe. Kama hii nipe tu. Sasa kuna watu wa Pakistani hawa nani? Aje afika pale ameanalia, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ameshika karatasi yake. Ya Rasulullah. Alafu pale kwenye kiwazi pale kwenye kaburi la bwana ukichungulia unaliona, anatupa barua yake. Hiyo barua nimekutumia bibi.
Sallu ala nabi.
Wallahi kwa macho yangu nime. Sasa aja mtu ananiambia, angalia Sheikh, angalia. Angalia watu wa bid'a hii kitu gani unatupa eti barua kwa mtume. Mimi nikamwambia wallahi ataipata mtume na wallahi ataisoma. Katoka mtu huko kaja kamfuata mtume, kaja analia, kaona utaratibu wake yeye uliomjia akilini amtumie barua. Hiyo bwana. Hii mtume mambo yangu nimekuandikia humo. Huyo anaenda zake. Wenye mashaka na Mwenyezi Mungu wataondoka wakiamini kwamba mtume ile barua hakuisoma wala hajui yaliyoandikwa ndani. Sisi wengine tu ambao hatuna mashaka na Mwenyezi Mungu wala hatuna shaka na mtume wetu, tunajua Mwenyezi Mungu atatengeneza utaratibu, mtume ataisoma ile barua. Na yule ambaye anaamini kwamba hilo haliwezekani afanye kama anajikuna hivi sikio hapo. Mashaka makubwa. Kwa nini? Sasa hapo ndio tunapotofautiana. Na pale ndio nikasema tuzungumze lugha ya kimbumbumbu. Kwa sababu kuna mtu mwenza ashakufa atasoma vipi? Ashakufa atasoma vipi? Ukifa wewe ndo akafa, ndo kifo cha mtume kinafanana na wewe mwenye mvua. Vitu vya ajabu. Wewe mwenye jongo unataka kujifananisha na mtume? Wewe ukifa umekwenda zako, nenda. Basi na mtume ndio ulivyo, alivyokufa mtume ndio wewe. Sasa ndio maana nikasema haya mambo yote haya yanataka jinsi wewe mwenyewe unavyompenda. Narudi kwa bwana mkubwa hapa, narudi kwa Alhabibi hapa. Kile kiwango cha kumpenda ndio kinakushawishi wewe uwezo na mapana yale mipaka.
Ni jinsi wewe unavyompenda. Ndio maana kwenu nyinyi binadamu unakaa na mke wangu, silali, siwezi kula. Na kweli wanaume wapo, anatoka huko basi ana roho kabisa imemshika, akimwona mke wake anapumua kwa shida, mke wangu, basi mke wangu nifanyie, basi mume wangu nikuletee chai, wallahi ni wai ninaweza nikafa wakati wote. Mahaba hayo ndio utaratibu wao. Ukifanya maziara mama na mke wake akifanya maziara anaweza kufa kweli hivyo. Ndio mapenzi yao, ndio namna wanavyoelewana wao wenyewe. Sasa sisi na mtume wetu ndio tunavyoelewana hivi, ndio mahaba yetu. Sasa wewe usiokuwa na mahaba hayo tuache tu. Wala tusitafutane shari. Kija hapa unatuangalia, unasema angalia wale. Lakini mchele ukija umo kula. Mchele wa bwana mkubwa huo. Sasa vitu hivi vinataka uwezo wa kumpenda mtume kwa dhati ya namna ya kumpenda. Na sisi wengine tunaamini kwamba tuko duniani tuna mazongezonge mengi sana, haswa sisi ambao tuko kwenye maeneo kama haya. Kazi hizi ngumu sana sana, unafanya maamuzi sio mara nyingi, mara zote unapatia, mara nyingine unaweza kufanya uamuzi kumbe umemdhulumu mtu. Maamuzi aliyekuja au taarifa ulizoletewa, huyu kamnyang'anya huyu, huyu kamnyang'anya huyu. Kuna bibi mmoja sasa hivi nina kesi kwangu, iko mezani kwangu, inanihuzunisha sana. Mzee wao kafariki, wao wamerisishwa mali ile na nini, basi wakaamua ule bibi mmoja yeye atakuwa ndio msimamizi wa mirathi. Dada yao mkubwa apata kama miaka 65 hivi. Manake kwa sisi na utaratibu wetu wa maisha, huyo ni bibi tayari na ana wajukuu tayari. Basi wale mabwana wamekuja nyumbani, wamekuja ofisini na mafaili yao, bwana lalamika, wanasema bwana, sisi tunataka ubibi umtengenezee utaratibu, sijui utafanyeje ile mali ambayo tumeachiwa na mzee na nini, na ndio ilikuwa mali ya kushikilia familia nzima, kaiuza. Kaiuza yeye yule bibi, kakunja mamilioni ya mahela katia ndani, kawazima ndugu zake wote. Sasa una miaka 65 bado hujaipata hela ya kutosheka nayo. Alafu wakatengeneza utaratibu, wakatengeneza na document za kifeki feki na nini. Kwa hiyo yule bibi kashauza mali, yule bwana aliyekuwa nayo anaonekana mmiliki halali. Kwa hiyo mimi inabidi niende nikamchukue yule bwana. Kwanza nimkunje yule bwana nimweke hapa, yule bibi nimchukue. Sasa yule bibi namna yake ya kumtia adabu hakuna isipokuwa nimweke ndani, kule ndio atapata adabu. Lakini ushahidi kwamba kawaibia ndugu zake ni kweli. Kesi ya urithi inakuja kuamuliwa kwa mkuu wa mkoa, haiamuliwi msikitini, haiamuliwi kwenye mahakama yenu, haiamuliwi kwa kadhi. Fitna kubwa. Si kama naelewa ninachosema. Fitna kubwa. Hayo mambo yenu yamezidi mno kwenye jamii zetu. Yako mambo mengi ambayo tunafanya ambayo hayafanani na mambo tuliyoachiwa na wazee wetu. Kwa hiyo mimi natamani sana wala tusijione kwamba mambo ya sayansi na teknolojia sijui nini, hamna. Yako mambo ya zamani ambayo tumeachiwa na wazee wetu, mambo ya asili kabisa ambayo ni mambo ya mahaba mazuri, ya kupendana wenyewe kwa wenyewe, ya kuheshimiana wenyewe kwa wenyewe, ya kuheshimu mashehe zetu. Na shekhe, na nyinyi pia mtusaidie, maana na nyinyi wenyewe mashehe mkikaa kule mkiwa mnatoana roho, huyu katoa talaka, huyu hataki, huyu kafanya hivi, hiyo nayo fitna vile vile. Hiyo nayo fitna vile vile. Wote, maana tuna kawaida siku zingine sisi tuna wao tunawaambia yako mambo ambayo yalikuwa nabaki kwao tu mashehe. Wanakaa wanaumizana vichwa huko, alafu wakikubaliana tunayameza sisi wote. Huyu anasema talaka halali, huyu anasema talaka si, alafu anawahi kwenye vyombo vya habari. Haipendezi. Mwisho, nakuombeni sana, sio kila kitu mnacholetewa kinafaa. Mnapopeleka watoto wenu huko shule, naomba sana wakirudi majumbani ongeeni nao, muwaulize huko shuleni kumepita nini. Muweke utaratibu, haswa mama zangu. Kwenu nyinyi rahisi sana kuongea na watoto wenu. Watoto wanakuwa na comfort level kubwa sana ya kumwambia mama mengi kuliko baba. Mimi nimepata taarifa za kishetani kabisa juzi za watoto wanaofanyiwa kama alivyosema shekhe mambo ya ajabu kwenye shule moja hivi. Taarifa zile zimenifikia mimi kwa sababu mtoto aliyefanyiwa ile hali ya hatari, mama ndio kamgundua, kisha mtoto akamwambia mama yake, kisha mama yake akazirai kwa kuchanganyikiwa kwamba mtoto wangu vipi anafanyiwa habari hii. Kisha mama akasema nafanyeje, akamkimbiza hospitali. Hospitali akamwambia washamharibu. Kisha kule hospitali ndio wakaona hii habari tukileta inaweza ikapozwa nini, tumkimbilie mkuu wa mkoa. Nikaenda nikawafanyia fujo sana. Na hii ni hivyo hivyo kwa mabinti zetu. Wakina mama, na kuombeni sana sana sana, muwe na utaratibu wa kuongea na watoto wenu wanapotoka mashuleni. Vipi huko kuna nini? Walimu wazuri, wenzenu wazuri, kuna mambo gani? Mtapata mengi. Kisha yale mnayoyapata mnapotuambia sisi wengine yanatusaidia kupambana na tatizo mapema. Ukiniambia mimi kwamba fulani kuna fulani fulani mwalimu mmoja na ugonjwa wa kishetani, au pale kuna wanafunzi wanaye, au pale kuna hivi, sisi tunajua namna ya kukabiliana nayo mapema. La mwisho, na kuombeni sana Waislamu, mnavyouona utawala wote ni wa watu wa Tanzania wote. Mimi ni mkuu wa mkoa wa wote. Waislamu mimi wenu, Wakristo wenu, kuna wale mapagani wao, wale baniani ndio wao tena. Kuna wengine hawaamini chochote, wao wanaamini wanaishi, wakimaliza kufa, mimi pia ni wao. Kwenye zile haki za kijamii, kama ambavyo wote tunatakiwa kulipa kodi na kufanya nini na kuheshimu sheria na kufanya nini, basi mimi ni wenu wote. Lakini katika kundi hili ambalo na mimi natokea, ningependa sana kwamba haya mambo ya hovyo yote kwenye jamii, sisi ndio tuwe mfano wa watu wakisema, angalia wale walivyo, angalia taratibu zao, angalia walivyokuwa wakali kukemea tabia fulani. Sasa sisi, mimi nilikuwa napenda tuwe ndio mfano wa jamii kwa wenzetu kutuiga sisi.
Na hakuna ubaya katika hilo. Hilo ndio tunaloomba kwenu. Watoto wenu wanakuwa mabingwa madawa ya kulevya, yanaitwa mateja hayo, yako pale Sekou Toure pale, wakabaji nini nini, tunafika tukifinya tu. Hakuna kitu kinanihuzunisha. Ukifinya unakuta anaitwa Omari, finya anaitwa Huseni, alafu majina yao makubwa makubwa, haichi cha usiku wala nini wala vurugu, anaitwa jina kubwa kubwa. Lakini kuna wazazi wake alikotokea ambako hawakumuona na mapema. Tumwangalie mapema. Narejea tena neno la mwisho, tumpende Mtume kwa wingi sana. Hata Mwenyezi Mungu amsema ule ndio mfano hasana, ndio mfano wa kuigwa, wala tusione shida, tugaregare wale wasio wenye namna zao, shauri zao, na sisi tuna namna zetu, ndio hivi. Mwisho, nishasema mwisho mara tatu. Naungana na bwana mkubwa kuhusu hili la Sheikh Amiri. Wallahi Sheikh Amiri hatukubali. Kama unakumbuka yote alikuwa akifanya na wazee, akumbuke alafu fanya vile vile, au fanya mara 10 zaidi ya vile. Na haya sio mambo ya kuandaliwa. Maulidi kama hii ya asili sio maulidi ya kuandaliwa kwa siku tatu, sio taarifa ya siku tatu. Inatakiwa kule kwa kina mama mpaka mwisho wa mtaa kule kule walikuwa 30. Na huko akina baba mpaka mwisho kule. Watu wakija waseme hii habari namna gani? Na maulidi ya Mtume ni ya maulidi ya watu wote, alikeni wote. Kuna wengine wanabadilikia humu humu. Kaja mtu hapa hataki kusikia habari za maulidi, usimlazimishe. Mwambie unamjua mpishi fulani amepika pishi 10 leo za biriani, atakuja. Sasa akija hapa anamkuta huyu bwana anasoma. Alikuwa Mtume akiweka mkono wake juu ya mtoto mdogo kichwani pake, mara humjua wenzi wake kwa harufu yake, kuwa kashikwa na Mtume unukia vema. Allahumma salli wa sallim ala. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.